Joto, lakini bado anavumilia kukaa kwenye baridi mpaka muda wote huu. Wewe hapa hapa uliozoea baridi yako waikimbia, yule mgeni afanyeje? Tuache mimi natoka kwenye sehemu ya baridi, kina Sheikh Mustafa wanajua, huja kule kwenye baridi inawapuliza, lakini wanakaa mpaka mwisho wa maulidi. Unakwenda kwenye kulateni, unayapima maji kwa ukucha hivi, unasikiliza yana baridi, sio hivi kwa ukucha. Lakini watu watakaa maulidini mpaka maulidi yamekwisha. Kwa hivyo inshallah, narudia kushukuru uongozi wa Tajul Mutakadimin. Sheikh Tahir, jioni tulipokuwa kwenye zafa, tulipokwenda kumzuru bwana mkubwa kule, tumekuta pori limefunga kweli kweli,
Mpaka ikawa tabu kufika kwenye nyumba alikolazwa huyu bwana mkubwa.
kubwa,
Nimewaomba walimu, lakini kwa sababu sahibul maqam, moja katika kazi za maulidi haya iwe ni kumsafishia yule bwana
sababu yeye pia ndio mkubwa sahib katika kazi bwana mkubwa mahala alipolazwa. Wazee hawa wamefanya kazi kubwa sana. Walikuwa na uwezo wa kufanya biashara, lakini hawakufanya. Sio kwamba walikuwa hawaoni kuna biashara, lakini walichagua kumtumikia Mungu kwa faida yetu sisi, si kwa faida yao, kwa faida yetu sisi, mpaka wametuacha walau ni watu katika watu. Ni juhudi kubwa walifanya wao. Sasa kuwaacha maporini namna ile takuwa sikuwatendea haki. Kwa hivyo nimeongea na walimu kwamba moja ya kazi za maulidi haya katika kuratibu maulidi, lakini liongezwe katika kazi zao kwamba watenge siku maalum kabla ya maulidi, waende pale wakamsafishie yule bwana mkubwa sehemu ile, ili wakati tukienda kwenye zafa iwe rahisi sisi kufika pale kumsalimia bwana mkubwa huyu na kumwombea Mungu.